Mungu ni mwaminifu. Tunaendelea kwa sehemu ya pili, na kumbuka, nataka nikupe hii ujumbe. Neno la Mungu linasema hivi, hiyo ni Biblia na ni maandiko. Maandiko yanasema kwamba mtu asiyefanya kazi na asile. Kwa hivyo wewe usipofanya kazi, mpendwa, haufai kula, haufai kula kabisa. Hiyo ni maandiko. Usipofanya kazi usile. Ndio nakuletea haya mafundisho, ujifundishe kwa wale watu wamejituma katika maisha. Ndio leo hii tuko na wale watu walifumbua magari, kuna wale walifumbua kama kompyuta, kuna wale walifumbua vitu vingi sana. Kwa hivyo usipofanya kazi, nami nasema kwamba usile chakula katika jina la Yesu. Na wewe mama ama wewe mzee mwenye hafanyi kazi pale nyumbani, hapana pee chakula. Unafundisha huyu mtu ufifu na atakuwa mtu wa kusumbua inji. Hawa ndio wanaibia watu katika miji. Fundisha yeye kazi na aweze kujua kwamba kazi inahitajika kufanyika. Kuna mtu anakaa tu kuanzia asubuhi, watu wanaenda shambani wanafanya kazi, yeye amekaa tu. Town watu wanaamka wanaenda kujituma kufanya kazi, yeye amekaa tu. Alafu mkikutana na yeye anaanza kukuomba saiti yako shilingi 50, saiti ya 100. Sasa sitoke wapi? Watu wanafanya kazi. Kwa hivyo jitume na itakuwa baraka. Wacha tuendelee na ujumbe mpendwa. Mungu ni mwaminifu. Huyu mpendwa ambaye anaendelea kukupatia habari zake, ambaye anaitwa Abraham ama Ibrahim Lincoln, ni mtu ambaye amenifundisha sana mambo mazuri katika maisha ya kujituma. Nimekwambia kwamba baada ya kukopa pesa kwa rafiki yake alifilisika. Baada ya kufilisika, hiyo madeni ilimsumbua kwa miaka 17 kulipa, maana alifilisika. Kwanza nimekwambia alifukuzwa na familia yake kwa rentals, manyumba zenye zilikaa. Na huyu mtu mwenye namuongelea juu yake ndiye atakuja kuwa tena rais wa Marekani. Huyu chama ambaye anazungumza habari zake. Sasa baada ya kupoteza kazi, kufilisika, huyu jamaa kwa mwaka wa 1834, 1834, alikombea tena ubunge na akaja akashinda, lakini kule juu alikombea ubunge akaanguka mara ya kwanza. Sasa akaja akakombea ubunge, baada ya kujituma akakuja akashinda tena hicho kiti cha ubunge. Lakini masaibu hayakukwisha mpendwa, shida hazikwishi, shida ziko tu. Leo hii wenye mnaona wanakimbia wanatafuta viti, watu wakitafuta kazi, hata apate kazi aingie mule ndani, bado shida mpendwa haikwishi. Nataka nikwambie kama mtumishi wa Mungu, haikwishi, iko. Huyu jamaa akashinda katika huo mwaka wa 1834. Katika mwaka wa 1835 alifisha mtoto wa mtu pete, yani alikuwa anatafuta mke. Unajua wewe ni mpunge na kuna visirani vingine pia vitakungoja kwa kuoa. Utaweza kuwa mzuri sehemu fulani, lakini sehemu nyingine itakushinda. Katika huo mwaka 1835, ukisoma history vizuri, alipokuwa amemfisha pete ya uchumba, lakini kabla hawajafunga ndoa, huyo mchumba wake akafariki. Hii inamaanisha nini ndugu? Inamaanisha kujituma. Utaweza kuwa unahitaji kitu kikapotea, utaweza kuwa unahitaji kitu fulani kikakataa katika maisha yako, lakini usichoke. Katika mwaka wa 1836, na hapa ndio nataka unisikilize vizuri sana. 1836 alipata matatizo ya mfumo wa fahamu neva, tatizo lililompelekea kulala kitandani kwa muda wa miezi 6 mpaka tena akapoteza nafasi yake ya ubunge, akawa mgonjwa kwa miezi 6. We kumbuka, una fight katika maisha, unataka vitu vifanyike katika maisha, lakini kuna mambo mengine yanaamuka yanaanza kushindana na wewe. Jipe moyo mpendwa, nataka tu jipe moyo, kwa maana kuna mambo nataka uyajue sana, na kwa kujituma kwako kutakusaidia. Alipopona katika mwaka wa 1838 alikombea sasa usipika wa ubunge akashindwa. Yeye alikuwa mbunge akagonjeka, ugonjwa ikamnyang'anya kiti. Amekuja anatafuta kuwa spika wa parliament, ikakataa, akashindwa. Lakini huyu jamaa nampenda kitu kimoja, hachoki, anajituma. Hata wewe sitaki uchoke.
Kama ni kanisani, omba usichoke. Kwa kazi yoyote fanya kwa bidii. 1940 aligombea tena akashindwa. 1943 aligombea uongozi kwenye Congress akashindwa. Ukikuja mwaka wa 46 alirudia tena, safari hii akashinda. Akafanya kazi nzuri sana kwenye jiji la Washington. Ukienda Marekani, kwa historia wa Marekani watakwambia 1846 alifanya vizuri sana. Lakini alipokuja katika mwaka wa 1848 aliporudia kugombea nafasi hiyo baada ya muda kuisha, alishindwa. Mpendwa, inamaanisha nini? Ameshindwa, akaangushwa. Licha ya kufanya kazi vizuri kwenye uongozi wake, alishindwa. Lakini huyu mpendwa anampenda, angali anajituma. In 1849 aliomba nafasi ya kuwa afisa wa ardhi, akakataliwa. Sasa amerudi chini, angali anajituma tu, anarudi, anataka atumikie raia, lakini akakataliwa. Katika mwaka wa 1854 aligombea useneti akashindwa. 1856 akagombea nafasi ya makamu wa rais kwenye chama chake akashindwa, alipata kura chini ya 100. Sasa mwaka huu wa 1858 aligombea useneta tena akashindwa. Hata kwenyu kuna mtu mnaona amehangaika akisimamanga kila mwaka na kuanguka, kila mwaka na kuanguka. Hawa watu nawapenda sana, kwa maana kuna siku tu itakuja ingia kwa kikapu na atakuja ingia. Katika mwaka 1860 aligombea urais wa taifa la Marekani na akashinda, akawa rais wa 16 wa nchi ya Marekani. Historia inaonyesha kuwa ni mmoja wa marais wachache waliofanya mambo makubwa sana katika nchi ya Marekani. Kwa hivyo namaanisha nini mpendwa? Nataka ujitume kwa kila kenye unafanya. Kazi yako jitume, kama huyu Abraham Lincoln hakuchoka. Kila ofisi alienda, wakimkataa pata anarudi, wakimkataa pata anarudi. Nataka nikupatie kwa mfano kwa Injili ya Luka, mama mmoja mjane alikuwa anamwendea Yesu, akamuomba, akamwambia Yesu, "Nipatie haki ya watoto wangu," na hakuchoka. Luka 18 mstari wa kwanza, imewapasa kumwomba Mungu kila wakati, walakini wasikate tamaa. Kwa hivyo tamaa kukata katika maisha unajiua. Ukiona vimekataa, havitakataa leo na vikatae kesho. Vitakataa leo na kesho vitakubali. Kama ni biashara itakataa leo na itakubali. Watumishi wa Mungu, huduma itakusumbua leo, lakini kesho haitakusumbua. Mungu ni mwaminifu. Wacha Mungu akubariki. Nimetaka tu nikutie moyo na ujue kwamba Mungu ni mwaminifu, lakini usichoke kutufuatilia, kwa maana kuna mambo mengi yanakuja na Mungu atatenda yaliyo makubwa. Wacha nikuombee. Baba, katika jina la Yesu, wewe ni Mungu mwenye nguvu na mamlaka. Neema ni yako, utukufu ni wako. Ninakupenda kwa sababu wewe ni wa ajabu. Hakuna aliye kama wewe. Pokea sifa, e Mungu wangu. Hakuna aliye na uwezo kama wewe. Neema yako ni kuu kuliko jambo lolote duniani. Naombea mtazamaji wangu katika maisha yake, naomba akajitume, naomba akajitume, na ni katika jina la Yesu. Asante kwa maana unainua. Wewe ni Mungu wa ajabu ambao unatawala. Kwa Yesu Kristo naomba na hata kuamini. Amen. Shalom, shalom.